Gumzo kubwa ambalo limeibuka siku ya jana baada ya kilele cha siku ya mwananchi kutamatika pale uwanja wa Mkapa ni Haji Manara kuonekana katika uwanja huo na kutambulisha wachezaji ikiwa TFF wamemfungia kwa miaka miwili. Watu wengi wameweza kuzungumza mambo mbalimbali, lakini pia mdau wa soka Julius Mtatiro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru hakusita kutoa maoni yake pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusiana na Haji Manara. Yeye aliweza kutoa maoni yake kupitia comment mbalimbali, na moja comment ambayo aliandika ni kisheria hakuna kosa alilolitenda hapo uwanjani. Kumekuwa na mambo mawili. La kwanza ni sherehe ya Yanga inayosimamiwa na Yanga kama club, alafu kuna mechi ya kitaifa ya kirafiki kati ya Yanga na Vipers ambayo inasimamiwa na TFF. Tukio lililosimamiwa na Haji la kutambulisha wachezaji ni kusherehesha, halimo kwenye masuala yanayosimamiwa na TFF, CAF na FIFA. Ndio maana baada ya kusherehesha Haji Manara ameondoka uwanjani ili kuendelea na kifungo alichopewa na TFF. Nadhani sasa kisheria nimeeleweka. Hayo ni maneno ambayo aliandika Julius Mtatiro, lakini kubwa zaidi ni kwamba TFF wameweza kutoa tamko rasmi siku ya leo, mapema kabisa asubuhi ya leo wameweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho Haji Manara alikifanya siku ya jana. Sasa wao wameandika barua hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika kuwa Secretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imemfungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa afisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka miwili Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 katika mabano 1A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza ya 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari ameshapelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na wito baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na TFF wenyewe hii leo asubuhi baada ya kile ambacho tulikiona jana, Haji Sunday Manara kuweza kutambulisha wachezaji pale uwanjani ikiwa amefungiwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20 na kifungo chake ikiwa bado hakijaisha, ameweza kuonekana uwanjani na kutambulisha wachezaji. Watu wengi walikuwa wanasema, kila mtu anasema ya kwake kwamba shughuli ile haihusiani na masuala ya mpira, lakini wengine wanasema amekosea, wengine amepatia. Lakini sasa tumeona tamko rasmi limetoka kwa TFF kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea. Sasa hatujui baada ya hapa ni nini kitafuatia au uamuzi gani ambao utachukuliwa na TFF. Endelea kuwa nasi, tutakuletea kila habari ambayo inaendelea kuhusiana na sakata hili, lakini pia kwa matukio mengine mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, usiache kutufuatilia. Tunapatikana kama Active Media katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia kama bado hauja subscribe hapa, fanya hivyo ili uweze kuwa unapata notification ya kila habari ambayo tunakuwekea hapa.